Basi leo nitaenda kuelekeza jinsi ya kuibadilisha simu yako iwe mfumo wa laptop au kompyuta. Basi moja kwa moja utaenda Play Store kudownload hii application. Utaenda kutafuta Play Store. Utaenda kutafuta Play Store kwenye simu yako. Hiyo hapo kama unavyoiona, hii hapa Play Store. Baada ya hapo utaenda kuiclick. Baada ya kuiclick utaenda kutafuta Win 7, utaenda kusearch Win 7, Win 7, hiyo hapo, ikimaanisha kwamba Windows 7. Mimi nisha install hii hapo, kwa hiyo ishakuwa installed kwenye simu yangu. Basi wewe itakulazimu moja kwa moja ui install iwe ili iwe installed. Baada ya kuwa installed utaenda ku enable kwenye simu yako, utaenda ku play, itafunguka kama hivyo, itafunguka kwa muundo wa laptop au kompyuta. Naanza kufungua kama laptop. Hiyo ni simu yangu kama unavyoiona. Inabadilika mfumo wa kompyuta. Guys, basi moja kwa moja mkumbuke akaunti zangu kwenye TikTok kule New Fighter, napo kule YouTube wananiita New Fighter. Moja kwa moja hapo nitaenda kuclick hapo. Kwa hiyo simu yangu itakuwa kama kompyuta, nitatumia kama kompyuta. Asanteni guys, asanteni sana, Mungu ambariki sana ambao mnanifuatilia. Asanteni sana guys, asanteni sana.